Leo Julai 1, 2026 majira ya saa 4 asubuhi, Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma limepokea taarifa kutoka kwa ndugu Mlimi Zablon Mwita, mkazi wa Sirari, ambaye ni katibu wa Mheshimiwa John Heche, kwamba walikwenda kwenye nyumba ya kulala wageni inayojulikana kwa jina la Ntahamba kutaka kwenda kumwamsha mwenzao ambaye walimpigia simu kwa muda mrefu ili waondoke kuendelea na ratiba yao. Na baada ya askari polisi kupata taarifa hiyo, walifika katika nyumba hiyo ya kulala wageni wakiambatana na Mlimi Zablon Mwita na wafanyakazi wa nyumba hiyo ya kulala wageni, na walionyeshwa chumba ambacho inadaiwa alikuwa amelala huyo mwenzao ambaye walimtaja kwa jina la Suez Dani Maradufu. Askari walikuta mlango umefungwa na kuwalazimu kuuvunja mlango mbele ya waliokuwa wametoa taarifa kwa kuwa hawakuweza kumpata kwa njia ya simu. Baada ya mlango kuvunjwa, walimkuta Suez Dani Maradufu akiwa amelala chini kifudifudi. Uchunguzi wa awali kwenye chumba alichokuwa amelala kumepatikana dawa za binadamu ambazo ni vidonge vya aina mbalimbali. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Uchunguzi unaendelea ili kupata chanzo cha kifo kwa kushirikiana na wataalamu mbalimbali. Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linaendelea kuwaomba wananchi kuendelea na kuwa watulivu wakati uchunguzi wa tukio hili unaendelea. Nawashukuruni sana.
Kwa masikitiko makubwa sana, nipende kuwajulisha kifo cha dereva wa makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu Suez Dan Maradufu ambaye leo asubuhi hapa mjini Kigoma amefariki dunia. Ndugu Suez amekuwa dereva wa makamu mwenyekiti wa chama chetu bara Mheshimiwa John Heche kwa muda mrefu sana, na kifo chake kimetokea katika hoteli lodge aliyokuwa amefikia mapema leo asubuhi. Wenzake pamoja na makamu mwenyekiti mwenyewe Heche walijaribu kumpigia simu, hakuweza kupatikana, na tulipomfuata hapa tulikuta mlango umefungwa, na ndipo tulipochukua hatua ya kulijulisha jeshi la polisi. Wakafika hapa na mlango ulipovunjwa alikutwa mwili wake umeanguka chini pale mlangoni na damu ikiwa imetapakaa pale chini. Kwa hivyo hivi sasa mwili umepelekwa kwa ajili ya postmortem kufanya uchunguzi na kujua nini hasa kimetokea na kimesababisha kifo chake. Niwape pole sana familia ya ndugu Suez, pole kwa makamu mwenyekiti wa chama chetu, na amekuwa sehemu yetu katika safari na harakati zetu nyingi. Kwa hiyo amekuwa sehemu ya familia wanachadema, hivyo niwape pole wanachadema wote na Watanzania wote ambao wanatutakia mema. Na baada ya uchunguzi ambapo mawakili wetu Deo Mainyila pamoja na Dickson Matata watakuwa sehemu ya mchakato huo wa postmortem, basi tutapata taarifa nyingine za ziada na kufahamu nini hasa kimetokea kwa dereva wa makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu Suez. Mungu awabariki na niwatakie na kuombea faraja ya Mungu katika kipindi hiki cha huzuni kubwa. Asanteni sana.